Penzi ya Harmonize Konde Boy na Kajala. Jua la jioni lilikuwa linazama taratibu juu ya mawingu ya Dar es Salaam, likiacha anga liking'aa kwa rangi za dhahabu na waridi. Harmonize alisimama kimya kando ya bahari, upepo wa pwani ukicheza na nywele zake. Moyoni mwake kulikuwa na kumbukumbu ambazo hangeweza kufuta, kicheko cha Kajala, macho yake yenye mwanga na maneno yao ya ahadi walipokuwa wakipanga ndoto za pamoja. Wakati fulani walikuwa mfano wa mapenzi makubwa, safari za kimapenzi, nyimbo alizoimba kwa sauti ya upendo na zawadi ndogondogo zilizojazwa maana kubwa. Lakini nyuma ya pazia, presha za maisha, maneno ya watu na misukosuko ya kazi zilianza kuwalemea. Kajala alipochagua kuondoka, Harmonize alibaki akijiuliza ni wapi walipoteleza. Kila wimbo aliyouandika baadaye ulionekana kuzungumza naye, kama jaribio la kurudisha muda nyuma. Na ingawa dunia iliona star mwenye nguvu, usiku kulikuwa na upande wa pili, mwanaume aliyejeruhiwa na upendo. Siku moja walikutana tena kwenye tamasha kubwa. Wakati macho yao yalipokutana katikati ya kelele za mashabiki, muda ulisimama. Hakukuwa na maneno, ila tabasamu dogo la Kajala lilitosha kuashiria kuwa upendo wa kweli haukufi. Huenda haukuwa pale pale, lakini ulikaa moyoni, ukiwafundisha wote kuwa mapenzi ni zawadi na maumivu yake ni sehemu ya ukuaji.